Aliulizwa Imam Ali alayhi salam hii suala ambayo mimi najaribu kuijibu leo. Imam Ali aliulizwa kwamba ni jambo gani linalokuzuia wewe kudai haki yako alipotawazwa Abu Bakar. Akajibu Imam Ali, wallahi ma mana'ani al-jibn wala karahiyatu al-maut walakin mana'ani ahdu akhi rasulillah idh qala ya Aba al-Hasan inna al-ummata sataghdiru bik wa tanqudu ahdi wa anta minni bimanzilati Harun min Musa faqultu madha ta'du ilayya ya rasul Allah idha kana dhalik faqala in wajadta a'wanan fabadir ilayhim wajahidhum wa in lam tajid a'wanan fakuffa yadak wahkum bidamak hatta talhaqa bi madhluma. Thumma qala, yani Imam Ali, inna li uswatun bi sab'ati anbiya awwaluhum Nuh idh qala inni maghlubun fantasir, والثاني إبراهيم الخليل حيث قال وأعتزلكم وما تدعون من دون الله، والثالث ابن خالته لوط الذي قال لقومه لو كان لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد، والرابع يوسف إذ قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، والخامس موسى حيث قال ففررت منكم لما خفتكم، والسادس هارون الذي قال إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني، والسابع محمد لما هرب من المشركين إلى الغار. Asema aliulizwa Imam Ali habari hii, akasema wallahi, kilichonizuia mimi nisidai haki yangu si uoga wala si kuogopa kufa, walakin ni ahdi ya ndugu yangu Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliponambia, ewe Abul Hasan, umma huu utakufanyia khiana na utavunja ahdi yangu, na wewe kwangu mimi ni kama Harun kwa Musa. Nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wanieleza nini, waniagiza nifanye nini ya Rasulullah mambo yakiwa hivyo? Akasema, ukipata wasaidizi basi wakimbilie na upigane pamoja nao. Ukiwa hukupata, zuia mkono wako na uchunge damu yako mpaka ukutane na mimi hali ya kuwa umedhulumiwa. Kisha akasema Imam Ali, mimi nina ruwaza kwa mitume saba, nina mfano wa kufuata kwa mitume saba. Wa kwanza ni Nuh aliposema katika sura ya 54 aya ya 10, mimi nimezidiwa, nimeshindwa, ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Wa pili ni Ibrahim aliposema katika sura ya 19 aya ya 48, mnajitenga na nyinyi na wale mnaoabudu wasiokuwa Mwenyezi Mungu. Watatu ni mtoto wa khalati yake Nabii Allah Lut aliyeambia jamaa zake, natamani ningekuwa na nguvu au nikawa nategemea nguzo ngumu, katika sura ya 18 aya ya 80.
Mfano wa nne ni wa Yusuf katika sura ya 12 aya ya 33 aliposema, ewe Mola wangu, gereza kwangu mimi lapendeza zaidi kuliko yale wanayonitia. Watano ni Musa alaihi ssalam aliposema, na nikawakimbia nilipowaogopa. Wa sita ni Harun aliyesema, hakika watu wangu wamenidharau na wamekaribia kuniua. Wa saba ni Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alipokimbia washirikina akenda kwenye pango. Sasa Imamu Ali ni mtu azungumza maneno ya hikma. Yote haya ni mifano ameonyesha ya mitume ambayo yeye asema ana mifano ya kuigiza kutoka kwa mitume hawa. Sasa kila moja la kutana na hali fulani, la kutana na situation fulani ambayo zote hizi amepitia Imam Ali alaihi salam. Kwa hivyo katika kila situation msimamo wake si kwamba alikuwa ni wake yeye, amechukua ukurasa.